Mchezo sana.
Anataka kwenda kuspoil hiyo masaa.
Na amekazana anataka kunispoil na shindo sasa 1700 tuna spoil na nje na yeye. Niyo ndio ameshinda tuna hata baada hajaitoa hapo itamkata.
Labda hajaitoa hapo hivyo. Lakini beti
Sasa by the mimi naonanga wizi ni kama ilishanga juu.
huizi ilishaga.
Sasa kila mtu ana mind business yake.
Wala iliisha. Watu wanaji.
Sasa hata watu wanadu utaibia mtu unampata na nini?
Sasa
Maybe hata simu ya loan. Wewe mwenyewe unaenda kuuza do ngapi?
Unataka kuuza do ngapi hii pesa mgawane. Na labda hata mkumbugia mtu tatu, mtu nne na mibia mtu.
Manze mimi kuna kitu ilinistua. Sijui ile church ya Pastor Ng'ang'a inakuwaga ni church ama inakuwaga ni base ya comedy.
Hii ni busy ya comedy.
Base ya comedy, si ndio?
Ng'ang'a nayo.
Hata mo comedy.
Juu unasikia last Sunday unajua nilienda huko.
Kuna pia upasta fulani huyu tanga prophet nani, huyu tanga nani? Yesu wa Tongaren.
Ule mjamaa.
Si unamjua? Eh.
Ule jamaa alikuwa anafanya watu mbaya.
Mbaya sana. Eh? Ule jamaa unapata ngata ka hivi watu wanamuomba.
Nani huyu jamaa si alishikangwa?
Alishonga lakini alitemwa.
Yes guys, manze ni aje Nikolo hapa hivi Creative Television Podcast na leo niko na mwenzangu hapo hivyo nani?
Yo G ni Pinches hapa, director wa Creative Television.
Aha.
It's a good day by the way. Siku imekuwa wiki imekuwa fiti, shughuli hapa na pale, lazima tutafute mzee.
Wiki imekupelekaje mzee? Bana jo.
Lazima tutafute kasongo pia.
Kwa street manze nimeona Arsenal jo walitolewa kwa ligi tena man.
Ni live lakini si kama Arsenal next season FC tumekubali kushindwa. Acha tupate next season.
Na niliona mpaka Bahati manze alinyoa juu ati Arsenal ilipiga.
Ilibidi si ndio, ilibidi hata mimi ilibidi niuze jezi. Ilibidi jezi yangu nifue niweke hadi next season.
Na baadhi watu wa Arsenal wanajimada, watu wanajimada juu ya nini?
Utajimela juu ya ball bana.
Wiki tumekuwa na matrending mingi kadhaa manze. Uliona Bradley Marogo kweli?
Marogo na make up Rick Ross ameweka ndevu.
Jo, kijana ameweka ndevu, sasa unaona anakaa fiti.
Anaka ufala.
Kijana, time yako ya kumea ndevu iko imefika man.
Haiko imefika. Acha uzile zimesema kitu kingine kwa hii life. Sasa utameshaje ndevu?
Manze, si ni vitu zikuja natural.
Lakini mwananga watu wengine wanahangadi nywele. Shina watu
Mi wala siwezi jipata nimefanya vitu kaa hizi.
kuna huyu jamaa Geometric Baba.
Lakini do ni poa.
Eh?
Do ni fiti. Ukiona do unajua unaweza do anything yenye unadai.
Lakini utakaje implant ya nywele?
We kwani Vera Sidika si anawakunywa na kona planyo.
Weka we ni kiara, we ni kiara. Ni nature ya God, wewe huwezi kuwa na nywele na una nywele.
Yeah man.
Eh?
So unaambiaje watu pale hivyo?
Mimi naambia kama hujalike kwa hii video yetu, mlike na mshare na msubscribe, na hii ni episode 5.
Episode 5.
Episode 5 of the Creative Television. Another segment, another day. Tunakaribisha sana.
Yeah man, na manze kama huja subscribe hapo hivyo juu vitu most zinakam. Leo tumekosa mgeni lakini ni time tu imeharibia. Though kesho tutakuwa nayo next time, yani tutakuwa na mgeni, si ndio?
Utakuwa na mgeni.
Yeah.
Na ucheza Vieta?
Hey, Aviator. Aviator by the way mimi hucheza.
Huku ushe kula dongapi kwa Vieta?
Aviator kuna siku manze nimetoka job nimesota. Sikuwa fine.
Eh?
Alafu kidogo kidogo nimesema hebu acha nijiekelee, nilikuwa na 50, nilikuwa na tuchwani. Nikasema chwani acha nirushie hapo hivyo Aviator nionekane naweza rudisha ingine. Unajua nilibatika.
Ulikula dongapi?
Kula 25 hiyo masana nikafunga shughuli.
25K.
2500.
Sasa ulikuwa na bahati. Mimi hadi mimi sichezange Vieta mimi.
Niliamura. Walai.
Ah, sijacheza Vieta.
Tangu ianze hujaicheza.
Vieta linikulanga bana. Nakumbuka first time nilikulanga nilichezanga Vieta bana. Nilikulwa very bad.
Na wewe basi ulikuwa na bad luck.
Ah, mcheza mimi nilikuwa naekelea na kitu kaa so hivi. Una expect vitu more sana.
Na baadhi mtu akibeta anakuwa na expectation yake, anakuwa anajua wenyewe leo naenda afinya.
So wewe unadhani nini ilikuinfluence sana kwa kubet?
Ni kusota tu, ni kusota alafu pia bado unajua ukiwa una bet bet sana unakuwa addicted.
Kwanza betting.
Alafu ni do pia haraka juu hujawakia.
Hujawakia.
Unaona?
Juu naona vijana wengi wameingia betting.
Watu nao wameingia betting. Si uliona ile shop yenye tumepita pale vile watu wamejaa.
Watu wamejaa bana.
Watu wanaekelea na mtu anakaa tu hivi hivi ameparara.
Watu wanaekelea kwa kwake.
I think ni stress za kubet, si ndio?
Betting ni za kubet tu, lakini si unajua sasa the odds za kukula wewe unajua una expect vitu mob. Juu unaweza bet na kitu kama hata unabetana na so, then una expect kukula kitu kama 50,000. Wewe unaona kama ni possible kweli?
Haiwezi. Na nikuulize, by the way kuna kuwaga na wase wenye wanapeananga odds.
Juu ni noma.
Hizo unawatumia do na kutumia odds.
Hizo vitu zikuanga scam.
Huwa zinakuwaga true. Walai.
Hizo vitu zikuanga scam.
Wewe unajuaje ni scam?
Mimi nishaskamiwa kwa hiyo betting.
Kwa hiyo betting. Aje. Kijana unaumia pande zote mzee.
Mimi ni muumia industry ya kubet. Kuna day fulani nimeweka hivi hao watu wa Facebook na Telegram Nimekaa pale mbona siku moja jamaa wanafanyanga wanazi editing. So wanafanyanga editing.
Oh.
So unapata ameenda ameingia pale, ataka ni betting site, ataka ni beti kama wapi, ana edit hiyo slip yake.
Oh, eh.
So yeye ata edit unaona kama amekula one. Alafu ana edit hadi message ya M-Pesa.
Kweli.
Alafu anaambia mtu medo
Oh, tume maziwa kutumia odds.
awapatie sure odds.
Ah.
Sasa mimi nilikuwa tu pale shughuli tu zangu za Facebook tu nikaona hiyo jamaa, then akaniambia nimtumie. Alikuwa mlami. Picha alikuwa picha profile ilikuwa ya mlami.
Profile ni ya Mlami. Huo ni Mkenya eh. Na do kitumo ilikuwa inaenda kwa do ya Mkenya, inafaa ilikuwa Mkenya.
Ilikuwa kwa mkale.
Ah. Eh.
Kwa kini ilikuwa sijui ni Kipchoech sijui nani. So hiyo niko nashindwa, ai no Kipchoech ni huyu ni nani? Na profile ameweka ni ya jina ameweka profile picture ya mlami.
Mlami na jina ni ya Mkenya.
Lakini ukiangalia send money namba ya kutumia ya Mkenya. Afa akaniambia tu jamaa tu ni agent wake wa Kenya.
Oh, ah, yeah.
So hivyo ndio unatumianga nayo.
Unaingia na kichwa eh.
So mimi nikaingia na kichwa. Sasa mimi pale pale mimi nikatuma bob mbili.
Eh, buda.
Nilituma ngadhao mbili.
Na odds ulipewa odds ya ngapi?
Odds ilipo mzuri.
Wewe ulikuwa unajua wenyewe siku unatoka kwa block.
Nilijua hii game ni match fixing. Hii game imefixiwa mbaya.
Eh.
Mimi si nikatuma dhao mbili na akanipatia odds game fulani tatu kwa Resco tatu. Mungu kala kwa Resco. Sema kuma nje.
Eh, betting ni noma.
Mimi nilumanga nje kwa kubet.
Betting ni noma mzee.
Niliskamiwa. Sasa kama uko hapo hivi unaona hii vida, scamming is real.
Eh. Ni real. But betting ni addictive sana by the way.
Na hizo vitu addictive sana. Unajua the moment umeingia kwa kubet, wewe ufikiri.
Au fikiri, wewe unafikirianga tu big nini?
Wewe usianga tu hiyo the prize money.
Eh.
Sasa wewe unataka tu possible win na kubamba, utapata una bet na kitu kama hata 10 bob.
Possible win inakubamba.
Then utakuwa mota karibu 100,000.
Una expect hata karibu kisu.
Hauwezi, ni kitu impossible. Hauwezi kula 100,000 kwa kubet na 10 bob.
Haiwezi. Ah.
Juu wewe unajua unaangalia the price lakini uangalie the odds za wewe ku lose is very high. Juu wewe unataka kubet game mob sana.
But Mi nakumbukanga ile time yenye sasa betting ndo sasa ilikuwa imeingianga Kenya. Sijui ilikuwa ni mwaka gani. Hiyo time SportPesa peke yake ndo ilikuwanga.
Kitambo ndio ilikuwa peke yake kwa ilikuwa run kwa industry.
Eh, manze nilikuwa na bet. Yaani design kuna masadi niko na doa lunch na mwa nisikule.
Haufikiriangi?
Unajua kana nadai kubuy kitu ya maana na siwezi pata do.
Hauwezi nunua hata kwanza.
Sikia, niko na do, kuna kitu nataka ya maana. Okay, sina do, kuna kitu nataka ya maana, sipati do ya kubuy hiyo kitu.
Hiyo kitu.
Lakini ikiwa ni do ya betting naipataga urahisi, hata nashindwaga ilikuwa natoka wapi hiyo do.
Ndio ya betting inakujanga tu. Hata mimi nakumbuka kuna enzi nilikuwa na betting nikimaliza high school sasa. Nilikuwa na bet. Unaweza bet buda hadi kusaidia kununua boxer, unajua hivyo?
Walai si uongo.
Juu ile kitu ni addictive. Ile yenye ukipata kipesa kidogo, wewe ushairusha kwa betting.
Unafikiria tu kuwekelea.
Unafikiria pale kwa Banyambu ushaenda kudeposit pale M-Pesa. Dakika kidogo ushatumia muhindi. Which pia inaua maboi pia, inaangamiza maboi.
Na hey, inapeana stress juu hadi kuna unachiki pale kwa kazi yangu. Kuna mzee mwingine alikujanga hapo manze, ati kuna bro yake aliendaga akauza shamba pande yake saa akaenda kauza na akaekelea juu alibaingi odds kwa mzee saa.
Watu uza shamba. Akaskamiwa.
Sasa unasikia amebuy odds kuna time alikuwa na buy zilikuwa zinaingia, unaona? Lakini sasa kuna time alifikiria akaenda akabuy akauza shamba yake pati yake akauza nda akama bet. Jamaa unasikia alibet ingine half price ya hiyo shamba yake man.
Hiyo shamba yake.
Eh. Na ilienda do ilienda, huyo jamaa siku hizi anakuwaga nikaa huko chizi.
Hii ni maziwa mrefu. Sasa kadu nini? Unazidi chizi.
Unasikia huyo jamaa hata akitembea ubonga tu solo, unaona?
Unazidi chizi. Hiyo kitu kwanza ina affect both physically na mentally. So hawezi reason.
Eh.
The moment jua tunaonanga maboi wengi hata wa uni, mtu anaekelea hata kani ya vieta, anataka kitu kama hata dhao mbili.
Walai.
Na hizo mbili hata labda ilikuwa no mbele nyuma. Inakulwa. Wengine ndio wanabetana na 60,000
Eh, kaule jamaa alibet na mia so alibet na 100,000 jamaa.
na ikaenda.
Eh. Ilienda tu rahisi.
Sasa inabidi option inabidi sasa ni kujiua sasa.
Hata kuamini. Eh, ule jamaa unajua anakoga amechanganyikiwa hata anaonanga nikaa huku amechizi.
Lakini inaanga noma. Naona nadhani hizo match fixes zinaanga real kweli.
Ah, hizo vitu zikuwa.
Hapa Kenya.
Eh, wewe si umeona ule goalkeeper alikuwa wa Gor ama ule jamaa si alikuwa anapiga match fixing.
Ule kulikuwa Gor alipatikana but alikuwa anapiga match fixing.
Si unaona alibaniwa.
Yes, alibaniwa, lakini story yake nimekuwa kifuatilia story yake, but unadhani kama ni ukweli ama alifixiwa tu.
Ni ukweli, kwani FIFA inaweza nini uongo man?
Juu yeye alikuwa na claim na anasema tu si yeye.
Ah. FIFA isidanganya.
Alikuwa anaitwa Patrick Matasi.
Matasi.
Lakini alikuwa na tuwezi sana.
Unaona?
Juu nakumbuka kuna game zingine amekuwa akitupeana peana.
Match fixing ni kitu iko.
Ni kitu reality hadi hapa Kenya inafanyika hapa Kenya.
Kitu reality, yeah, ni kitu iko.
Na what about majuu? Majuu pia ni shughuli iko kweli?
Iko. Hizo unajua kuna mabroka hapa nje, unaona?
Kuna mabroka hapa hivi.
Mabronje wako na vitu kaa hizo ndo wanakulia. Wanaenda wanatoa do, wanasema wewe fanya aje, nataka mtoke hivi na hii.
Na hivi na hivi.
Kuna do iko, mtakubali. Si unajua yeye anajua hata akipeana hii do, yeye anaenda kupata mingi zaidi yeye, unaona?
Utakupata. Oh, okay. Na sasa wewe ni dongapi ushaikula betting?
Betting. Betting nani noma manze, nimekuwa nikilose. Ukiangalia nini bet slip yangu sasa hii malose, ni kadhaa mja.
Maluzi ni mingi kushinda mawin.
Ni kadhaa mingi. Ndio yenye nishakulaga mingi tu ni 5,000.
Mimi hata sijui mshukula ilikuwa hivi.
Na hata siku ilikuwa gani bahati, sawa. Nimetulia hivi na ndio ujuange Mungu kuna vile hukujanga design nyingine tofauti. Nimetulia hivi hiyo siku kwanza ilikuwa saa tu. Nimetulia nimetulia, mama akaniambia, ni aje si leo nilikuwa nataka kukaa mtutulie huko mpaka asubuhi, sawa. Aya, kidogo kidogo naona do niko nao ni kiasi, unaona? Nikasema ndafanyaje hii do, ndafanyaje, sina do na mama na kam na pia huwezi mtreat tu hivi hivi.
Hivi hivi.
Manze si niliingianga betting manze nikachambua magame. Kidogo kidogo hivi majioni mimi nafunga mboka, kurudi hivi kwao napata manze kumbe nilikulanga do na sijui.
Hujui.
Unajua nadhani nilikuwaje na kiburi.
Hapo ulikuwa na kiburi, hapo ulikuwa mbele.
Nilikuwa mbele mbaya kwanza hiyo siku nimeendea nyama kilo 1 tukulange tu kwanza tukifurahia maisha.
Mjipulizie tu pesa ya muhindi. Lakini unajua betting inaonga profit ama inaonga tu luck ya msetu.
But betting ni luck.
Unajua ni luck.
Unaambiwaga bet responsibly. Na
Unajua kuna tu watu wenye tu mtu tu ako tu na luck tu ya kukula tu muhindi tu.
kuna watu kwa na luck, swara mzuri.
So tu mzuri. Na wewe kujaribu kutumia so hivi vile natumia bet hauwezi, haingiani.
Hawezi.
Unaweza chamba game na unaweza chambua game mimi na wewe, lakini unapata mimi nitakula, wewe utakula.
Kweli. Hiyo ni kweli.
So ni luck.
So inalingana, ni luck. But na sigu unaweza pata, unaweza lost.
Nalingana mse.
Unaona? Unaweza wai, unaweza win ama unaweza lose.
Unaweza lose. So the odds, or so in other words, odds za ku lose zinaanga high.
So inakuwa hivyo. Chances za kulose ziko juu sana.
Ziko high sana than ku win. Na si ufungue betting company. Iko na do.
Mi noma noma mjamaa. Makesi gava nini nini.
Asikia chukua license ni hivyo. License.
Sawa, acha tuingize. Kuna mgeni tuko naye hapo hivyo manze, tulikuwa tumemngoja. At least ndo amekaa mkaa bado tujamaliza. Yeah man.
So tunao tuko na mgeni wetu hapa hivi, nataka ajiintroduce. Huyu ni mgeni wetu na hata amekuwa kwa mgeni, ni mori wangu sana, tumetoka naye mbali. Anatupatia introduction, nini nani mnataka kumjua, alafu tujue kutakuwa.
Waze waze bro. Mimi kwa majina naitwa Andruli, watu wananijua kama Macheda, lakini real names naitwa Hannington Mwai.
So wewe tuambie, wewe sasa unafanya nini wewe?
Sai, mimi ni mtu wa nduthi, mimi naendesha nduthi.
Endesha nduthi.
Mtaa inawapelekaje sasa na hii situation ya Kasongo?
Mtaa leo kumekauka kauka yenyewe, hata kama ni hiyo nduthi tunang'ang'ana ng'ang'ana tu nayo.
Saja yako.
Saja, huwezi kosa yako ya daily.
Yeah man.
So wewe kwa daily unatengeneza do ngapi kwa hiyo shughuli ya nduthi?
Nduthi?
Na ni kama unakulia na kupeleka mzuri.
Nduthi leo sahii ni ngumu. Hai wapi? Ni ngumu sahii, hata siwezi sema pia mimi, lakini ile kidogo tu inapatikana ndo mtu anashukuru.
So we per day, sema tu per day unatengeneza do yako ya nduthi. We do mingi ushatengeneza do mingi kwa nduthi ndo ngapi per day siku moja?
Kwa nduthi? Kuna siku moja nishaibeba best yangu. Alikuwa anaenda Utawala, alikuwa anaenda
Sauti.
Tawala.
Utawala. Hiyo ndo siku nishaitengeneza domo, bali aliniwekea mafuta ya punch kwa nduthi na akanipea 1300.
Na baada ya 1300.
Na nilikuwa tu nampeleka na namwacha huko.
Huo alikuwa customer mfine.
Wala customer fine.
By the way unapataga kuna customer wengine wanakuwaga fiti.
Sana.
Unasikia customer unamfanyia mboka bado anakutolea rada na kuingiza hadi hotel na kula lunch.
Kuna wenye wako fine. Na kuna manga alafu wewe unampeleka na bado mafuta anakuwekea.
Unapeleka na bwana anakuja. Lakini kuna wengine bwana wanaanga wakora, watu wa nduthi.
Unacheki. Na kuna siku hata ushaikuwa na swara kwa mboka, yani design, yani umpata customer amekushikishia ni aje.
Sasa hiyo swala nishaipatana nayo siku fulani nikibeba mokoro. Sasa mokoro alikuja stage akatupata stage.
Akauliza nani anabeba hizo nduthi zingine zilikuwa zimeoshwa. Sasa mimi nikaona nyewe, mimi ndo nduthi yangu iko hapo karibu.
Tayo karibu.
Asi mimi nikabeba madhe, ilikuwa jioni hivi kitu majioni hii 6 6. Ama alafu pia kulikuwa kuna kanika mvua inaenda kunyesha na huyu mkoro alikuwa na haraka.
Mm.
Sasa pia mimi nimegurumisha nduthi ashakalia. Kwanza hata hapo tu kabla tuende kukalia nduthi kuna vile alikanyaga vibaya.
Mm.
Wewe unajua kulikuwa kumeanza kunyesha, akatereza mguu akaguza chini.
Yeah.
Sasa hiyo pia mimi nikakosa balance. Tukaenda ni kama nduthi inaharagana.
Eh.
Lakini nilikuwa melia ikufika chini. Si mimi nikaassume tu labda ni accident tu.
Mm. Mm.
Si nikashikilia tena nduthi, madha akapanda akakaa. Tukatoka tukateremka na ile hii road. Sijui kama mnajua hii road ya Bangu ya huku ya hii wrong side ya river hiyo.
Eh, hiyo huku chini. Eh.
Ah, bas hapo sasa si unajua kuna vile manduthi zina gari zinapitanga hivi, manduthi zinapita kwa ka space na ni wrong side.
Mm. Mm.
Sasa hiyo area, hiyo siku mvua ilikuwa inanyesha. Na pia madhe mali anapeleka alikuwa anaenda hapo dawa hiyo area ya dawa.
Oh, ile side ya Naivas.
Alikuwa anaenda hiyo pande ya huko.
Eh.
Sasa huyo madhe tumembeba tushaingia naye kwa hiyo wrong side, tumeteremka tumeteremka. Ai kidogo madha mbele yetu kulikuwa na mtu wa mkoko.
Mm. Mkokoteni.
Mkokoteni.
Mkoko. Sasa mkoko pia yeye alikuwa anateremka.
Eh. Eh.
Si tulikuwa wrong side na yeye alikuwa mbele yetu, lakini si tulikuwa nyuma, mkoko ilikuwa inateremka. Sasa mimi nimekuja ni kushika breki hivi kidogo, breki kapiga kelele.
Eh. Eh.
Unajua ile kuna venye nduthi ikisha kuguza maji breki kuna venye uchachisha.
Eh. Eh. Eh.
Si hapo hivyo madhe, mimi nimeshika breki nduthi kachachisha hivyo. Madhe si amejitoa amejiondoa tena kwa nduthi.
Aya, ameruka.
Ameruka nadhani nimegonga hii mkoko. Kidogo amelala chini hapo hadi sijui madhe anaanza kusema ameumia, ameumizwa vibaya.
Ah.
Hapo mbele kuna kongana traffic. Hii traffic si akakamadi hapo, mimi nikasimama, alikuwa huyu madhe alikuwa sijui alikuwa anataka tudunde ama alikuwa anataka aje.
Mm, ni uoga labda alikuwa nao.
Ni uoga tu kwa metensi. Je, zingine unapata zile za nduthi unapata
Sasa si mimi nikaeka nduthi kando, tukaanza kumwangalia ni wapi hata ameumia.
Mm.
Hakuna, yeye amejishika tu hivi anasema ameumia pelekwe hosi, ameumia pelekwe hosi. Na pia ni mtu sijui alikuwa anaharakisha kwenda wapi.
Eh.
ukapeleka hosi.
Sasa tukumpeleka si kwanza nduthi ilitolewa kwa road tukakaa huku kando juu ndio hizo gari zingine zipite juu tulikuwa wrong side.
Eh.
Gari keka kando, nduthi nikaeka kando. Kuangalia huyu madhe wapi ameumia, wapi ameumia, hakuna hata mahali madhe anasema ameumizwa, ameumia. Na yeye badala anaulizwa ameumia wapi, anauliza kama nduthi iko na insurance.
Asemi.
Ngine kwa insurance.
Eh.
Sasa anashindwa sasa nduthi iko na insurance aje wewe umeumia?
Insurance aje?
Ati yeye nimeumia, hii pikipiki siko na insurance, anaambia hivyo, anafanya anasema hivyo akiambia hiyo traffic.
Huo ni mtu alikuwa tu na kesi yake.
Pikipiki siko na insurance watanilipa sijui nini. Nashindwa kwani umadhi, kwani ameumia ama nini?
Ah, wanatakaje?
Akiangaliwa hata hakuna mali ameumia. So traffic hata alishukishika na hiyo story pia yeye akarudi kwa mboka yake kaachana na sisi hapo.
Mm.
Huyu madhe mimi nilishindwa, nilisema huyu hata sasa sikumbeba tena. Venye tu alishuka kwa nduthi akisema anajifanya fanya hapo ameumia.
Mm. Mm, kaachana naye.
Aliamuka akajipanguza, mimi nikagurumisha nduthi nikaenda, akaamka akajipanguza panguza, ni kama aliendanga. Sasa the following day akakuja tena kaosh. Akakuja akapita, hiyo siku nilikuwa tu hapo stage. Akakuja anapita akiangalia, anapita akiangalia.
Mm.
Anashindwa madhe kwani anaangalia nini? Anapita akitafuta tafuta akifanya hivi.
Oh, eh.
Anaulizia hadi sasa ikafika mahali anaulizia jana ni nani alimbeba, sijui nani alimbeba.
Na kubeba yeye. Alikuwa kumlipe.
Azio story ni kama alikuwa anadai nimlipe.
Ah, huo ni mkora, huo ni mtu labda hiyo ndo kazi yake,
Amenilipa.
Ndio kazi
unaona?
Hiyo ndo siku yenye
yake.
Hiyo ndo kazi ya mtu.
nishaishukishika, hiyo ndo siku nishaishukishika na mboga
Mm.
Labda unapata hiyo ni labda
kabisa kabisa. Huyu madhe alinishukishia aje?
Hiyo ndo kazi ya mtu. Labda hiyo siku labda aliona tu wenyewe haezi ifanya juu labda wewe ni mjanja ama kuna watu washaja hapo.
lakini labda inaweza kuwa tabia yao. Hata
Eh.
Lazima tu
unaona Thika Road kuna tabia ati gari kikama anaenda mbele ya gari ndo gari mbonde.
Mm. Mm.
anajifanya anajifanya
Eh. Nimeona
So yeye
amegongwa.
hadi hiyo pale town, unaona hiyo njia inaendaga nini?
atajifanya
Inaendaga nikaa inaenda Kangemi.
inaenda Kangemi.
Mtu anatoka ndo
Hiyo road iko na watu sana.
Mtu anatoka tu from nowhere.
Eh,
Anakuja
from nowhere
anajigonga tu.
mbele yako anajigonga hapo kwa mbele yako ati ndo mlipe.
anajigonga kwa gari sasa ati wewe ulipe.
Eh, manze inakuwa tena umlipe. Unaona?
Lakini
Lakini ujue vitu kama hizo kuna venye kuna watu wanazitumia kuishi kama daily mboka yao.
Hataki kwenda usia, anataka tu mjenge do. Eh, si hiyo ndo mboka ya se.
hiyo ndio mimi ndipo kamsa hiyo.
Eh, hiyo ndo mboka mjamaa unasikia wewe umekaa pale kwa jam, ndo jam inajitoa tu hivi. Amejirusha kwa screen ya gari yako hapo hivi kwa end screen. Sasa utaona nikiwa umemlima.
Watu wanajaa na pia hapo kuna konga organize. Unapata kuna watu wameanza kujaja tu
Eh, si ni mbogi nani eh.
Kujaja wengi wengi. Sasa anapata hata watu wanajaa
wanakujalia, watu wanakujalia, unakuwa wewe ndio si nini
Mm.
kwa hii mradi.
ama muongee hajaumia sana.
Mm. Na by the way, mshaitembea tao mkapata gambling inafanyika tao.
Mimi nishaona hizo gambling.
Wale wase wanaekanga zile mastaff.
Wale watu
Hizo sasa
Eh, mimi nakwambia hizo vitu zinakuwa noma mjamaa.
hizo gambling sasa zinaanga mambo mbaya bro.
Mimi nishaikuliwanga hapo, sio bado ni gambling.
watu kadi. Hiyo ni gambling.
Nishaikuliwanga hapo, kuna siku nimetoka hivi town, nimetoka kubuy material kidogo pale hivyo, nikaona dai kuteremka Kamkunji,
Hawa jamaa wananga
Mkamkuji area.
nikapataga wengine hapo wameka maufa ma laptop man.
Kwanza wananga wengi hizo area.
Alafu ujue wa jamaa, ujue watu wanakuwaga hapo around ni hao wasee, ni hao wenyewe saa
Hao.
Ni hao wenyewe.
watu wao madem manyonyo, yani washosho wazee wenye wamejaa hapo wanajifanya wanacheza na ni hao
Oh, wenye wamejaza hiyo area tu ni watu wako connected na hii mboka inaendelea.
Na ni hao hao kwa mradi.
saa.
Ni mradi.
Sasa hapo kuna maufa ni nini, alafu ameweka kinini menu, hatukiwi namba fulani kitu imechorwa kwa hiyo namba
Unapatiwa hiyo kitu imechorwa.
Wanakuguzisha.
unapewa. Ai, si mimi nimekaa manze niko na alafu kuregister game ni chwani. Ukiregister sasa inamaanisha uko unaweza cheza.
Uko ndani unaweza icheza. Wewe si spectator kama wengine wanaangalia.
Sasa kuna makaratasi zingine zimekunjwa dogo dogo hivi mingi. Sasa hapo hadi wanakuonyesha imewekwa hivi, alafu hiyo besheni inashekiwa tu hivi kidogo.
Inashikiwe.
Unaambiwa chague hiyo namba.
Chagua namba. Hapo unachagua tu.
Si unachagua? Manze ukifungua hiyo kitu na hadi umeiona ndio hii, umeiona.
Ndio hiyo
Si hiyo.
Sio. Sio ni kuoshwa.
ndio yako hivyo ndio vile inaenda.
Si ndio?
Hey.
Imeenda. Juu namba utafungua upate hapo hivyo kwa hiyo nini? Kwa hiyo karatasi si hiyo, haiko kwa ile menu.
Hey.
Sasa inamaanisha ume lose.
Hawa jamaa na uanga wezi. Hawa jamaa wananga pro wanakuanga wameplania hiyo kitu.
Wanakuambia alafu unasikia alafu unasikia madam fulani anakuambia guy, ndio ile pale, huyu hata ungeichagua.
Ndio ile.
Na akitoa ni hiyo.
Ni hiyo.
Ni hiyo.
Sawa. Inamaanisha ni kama anakoga ameisunda mahali, alafu anakuambia si ucheze tena.
Hapo unacheza.
Oh, sasa ni wanatumia mtu wa kukuchocha ucheze.
Unacheza bana, mimi nisikianga punch imeenda mjamaa.
Panchi ilienda. Ai, na masaa kidogo sana.
Hey.
Masaa kidogo.
Kwani ulikuwa na kila dongapi?
Hey, hapo mtu hiyo
Ulikuwa na bet na dongapi?
ulikuwa unaweka na donga.
Si chwani chwani.
Hey.
Choni. Hey.
Mimi nitaka namba umbao ama 10 10.
Ako hiyo siku game ilikuwa
Hey,
Mimi kuna mbao na
nini?
hiyo tu ni same same na hizi ushaona hizi ukipita kwa hizi ma area kuna kuanga na mapoli, hizi mapoli kwa mapoli kuna kuanga na manamba zimeandikwa hapo
hepa.
Walai.
za nini. Sasa kuna best yangu ashaituma, ashainipeleka na rada hiyo kitu venye Kenya ilimfanyikia.
Hizi
Noma.
Jamani ni explain hiyo story ni vile ni refu. Kenya aliona hizo mapoli hizo, unapata kuna hakuna ati kuna daktari
Hizi mapoli unapata unapitanga unapata wamebandika karatasi kwa pole. Madaktari, sijui ati unatafuta
Gari.
ama watu wa dawa za kienyeji hao.
kazi.
Hizo oh, best yangu alinielezanga hiyo story.
Nini ilifanyika bana? Nini ilifanyika? Tunataka kujua nini ilifanyika.
Hiyo basi ilikuwa noma.
Hizo vitu watu wanafanya zi avoid sana. Unajua sasa kila mtu anatafuta do na njia yake tu.
Ndio.
Kila Kenya man sahii watu ni wajanja.
Hawa jamaa walimuoshanga pia hivyo hivyo tu.
Alikuwa na
Alioshonga do. Alikuwa apply mboka na hiyo system ya huyo jamaa venye na imeandikwa hapo kwa nini.
Na
Akaoshwa do. Do na do zenyewe zilikuwa ni do zenye amekopa kwa mabeste akiwa chocha venye huyo jamaa anampeleka na rada rada ni safi. Hivyo ndio vile huyo best yangu alioshwanga do. Sitaka kusema.
Mimi nakwambia unaona hizo shughuli, unaona poli yote umepata, karatasi yote umepata, advertisement yote imebandikwa kwa pole.
Hizo vitu ni noma.
Hizo achana nazo.
Hizo chana nazo.
Makon man.
Kama ni shughuli ya kutuma do, funga tu shughuli juu. Unaona kuna muri wangu fulani amekujanga, tumemalizaga fodhi. Huyu jamaa alikuwa anahangaika kuwa na mboka saa. Sasa ikakuwa ni amepita mahali akaona ati we are hiring and we train. Sasa unajua hawa jamaa walikuwa wameandika wana hire cleaners tao.
Ina
Alafu jua jamaa ofisi yao unajua iko wapi? Pale Afya Center. Si unajua area?
Afya Center ta.
Najua area.
Hapo hivyo Afya Center. Sasa unachiki alipigiwa namba akadirectiwa kuja Afya Center Monday tunafanya nini interview.
Interview.
Ndo Wednesday watu waanze kuingia kazi. Si yeye amefurahi. Sasa hiyo siku ameenda interview. Kwenda interview imeenda fine. Unajua interview ni nini? Ati interview ni ati unaulizwa room inafai kuoshwaje, masaa mtu anafanya usafi ni nini mtu anafai kuvaa. Yaani ni ile questionnaire, si unapata? Hiyo questionnaire. So mali kona kitu right unaweka tick, mali unaweka wrong.
Unaweka tick mahali kuna nini una.
Na karao.
Sasa hiyo ndo interview. Aisika kuwa fine. After hapo wakaambiwa mkifika home kuna pesa ingine mnafai kutuma dhao 5 ya registration. Unacheki wakifanya interview si ni zile questionnaire zikakolektiwa, wakaambiwa endeni home.
Zikachukuliwa ziko sawa.
Jioni akatumiwa message, application yake iko accepted, approved.
Approved.
So tuma dhao 5 to buy uniform na nini hizo magambo ndo Wednesday muingie kazi.
Za kuwaregesha mboka moja.
Kikazi.
Ai, jamaa si aliasola akatafuta maziwa mzee.
Hivi ndio ilienda.
Jamaa alieka do dhao 5. Sasa unasikia hiyo Wednesday saa kufika. Hey, kwanzia siku tanga tumedo hakuna communication yoyote.
Unaona?
Hey.
Hakuna communication yote. Sasa Wednesday ilifika, jamaa alienda huko hivyo aone, rada ni gani leo inafaa tuingie mboka.
Watu wa Nairobi. Na mimi
Alienda apata ofisi ya ziko.
Na hiyo shughuli inahonga tao sana. Hadi nakumbuka kuna dem fulani tulichopiga naye.
hey.
So dem alifungwanga bizi ya kuuza mandazi. Akaona kama bizi ya kuuza mandazi aingizi maziwa fiti. Kuna jamaa fulani akamrefer kwa one of the agents. Unajua ngawa watu wenye wapeleka watu Qatar. Watu wenye wapeleka hizo job za Qatar hizo, unajua hizo job za Qatar hizo.
Jamaa pia huosha jamaa.
Hizo job za Mayolo ati watu wanafanya kae rada.
Sasa dem akapigwa simu na jamaa fulani. Akamwambia ni aje, wewe ndio nani nani? Akasema mimi ndio fulani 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 fulani. Akamwambia kama hapa Tom Mboya kwa ofisi tuongee. Dem saka juu sasa dem alikuwa depressed, anataka kwenda majuni ni nini. Dem amejua ni mboka imejipa.
Kwanza hizo vako mademo wanazipenda mbaya.
Amejua mboka imejipa.
Mboka
Amejua jamaa ni agent wa kupeleka watu Qatar. Huyu jamaa akamwambia ni aje, akamwambia kitu tutafanya, toa 150,000.
Eish.
150K mzee. Dem akatoa 150K, akapiga simu ocha, akaambiwa ni aje, akapiga ulitangadi ng'ombe.
Umeuza hadi
Hiyo vako ni
Madema dema akauza ng'ombe, familia ikauza land yenye ilikuwa kidogo, wakaraise 150,000. Wakapatia demu, demu akapatia huyo agent. Sasa si dem anajua anaenda kazi, akamwambia ni aje atamshughulikia mambo na passport, visa nini nini, ndende majuu.
yeye anaenda mboka.
Sasa ile siku yenye dem anafaa ku travel, dem akakaa hapo tao, akamwambia
Hey.
Manze kwanza unakuwa
tupatane tao.
Hiyo siku kwanza unakonga hadi
mamorio manze.
Umechapia hiyo masaa.
umesindikishwa, umezindiwa, wanaenda wana make sure wewe mpanda gari ameenda.
Hiyo masaa umechapia kila mtu unaenda majuu. Sasa dem ameenda pale sasa tao anangoja jamaa akam. Jamaa amenyonga hadi simu.
Hey.
Majamani. Hadi umebeba kila
Mjamaa hadi shiki simu.
Aki heartbreak.
kitu walai.
Umebeba
Unajua tu wenyewe.
Hey.
kila kitu, unajua unaenda majuu.
Wewe unaenda, wewe ushaambia watu, umepanga watu.
Kwanza hadi jana yake umeenda umepiga hadi sleepover manze.
Umepanga watu vile wewe unaenda, wewe kuanzia kesho hawakuoni hadi wanakuzindi.
Si ndio? Dem amefika pale tao amekaa, dem akaanza kupiga piga tenje. Akapiga simu ya kwanza, simu ya kwanza ikaingia vizuri akaongea. Tena kupiga simu ya pili, si simu ile naye kwa mteja.
Hey.
Sasa dem amekaa stage for like 5 hours.
Fresh.
Sasa akasema ni aje, acha achukue namba ya jamaa fulani mwingine ampigie. Akachukua tenje ya jamaa fulani akampigia huyo jamaa. Huyo jamaa akashika simu. Kushika simu, dem akamuuliza na kwa nini nakupigia simu na mbona ushiki simu zangu? Huyo jamaa akamwambia wewe nitegee tu hapo na kam. Huyo jamaa kutokeange hiyo siku.
Hey.
150 gone.
Aki so sad.
120 iliendaga.
Na sasa unajua ukiwanga hapo kwa stage unangoja uchukuliwe na ndege pia ni ya masaa fulani.
Hivyo ndo vile do.
Nikipe ni masaa fulani
Ndege unajua ikienda inakuwa imeenda.
Ne.
ikienda imeenda na ni hivyo.
Hey, hivyo ndo vile huyo ilikuliwa tu hivyo rahisi.
Hivyo ndio dem alioshwangwa tu hivyo do 150,000 iliendanga na kwa shughuli za embassy.
Na wale ya jamaa unasikiaga mtu ati anakushikanisha kwenda Mayolo.
Watu wanafai wanakuwa rada.
Mtu anakuitisha do funga tu shughuli.
Ni hizo shughuli zinaangalia kweli.
Si watu wanaoenda Mayolo.
Watu
Watu waenda
Watu
wanaendanga majuu.
Mayolo.
kwa kwenda na watu.
Lakini sasa kuosha watu wanaoshwa wengi.
Kuoshwa na watu wanaoshwa wengi.
Kuoshwa na watu wameoshwa.
Si hata kuna muri wetu fulani ule jamaa alikuwa anaendesha nduthi pale. Ule alikuwa anaitwa sijui Ironia maana.
Ule namkumbukanga.
Kijana manza alioshangwa kipunch.
Namkumbuka ule mwenye fulani alioshwanga doa akakuja kwa interview. Bado ashakuja kwa
So tano
So
interview.
iliendaga tu hivyo.
tano.
Kipari alienda.
500,000 alioshwangwa hivyo akiambiwa tu ati oh, na sijui ilikuwa ni Denmark kama ni nchi gani.
Aya, kwenda kutoka kwa block.
Alikuwa anataka kutoka kwa hii block si rahisi.
Hii block si rahisi.
Lazima tu ujitume.
Na wazazi wanaongana do, unapata kitu kama hiyo, ukipata kitu kama hiyo,
No.
Kitu kama
wazazi watajifuliza.
Wazazi na ung'ang'ana unapata hata shake ama amekopesha loan.
unapatiwa unapeana.
Unapatiwa unapeana tu.
Manze, na hapa hivi kwa street watu wanafai kuwa rada.
Hizo watu
Ama unaambiaje
Tunafaa kwa rada.
wanafai kuwa rada.
majamaa?
Watu wana jamaa mnafai mkuwe rada. Hizi mambo za kuingizwa ingizwa tu hizi. Tunafai tunakuwa rada.
Ama sisi unapatanga kama ama sisi unapatanga hao waganga, unapata mtu ameweka namba yake ati mpigie mganga fulani anatibu nini shida ya pesa.
Kila mtu anatafuta mboka na njia yake. Pigie mganga.
Shida ya pesa anatibiwaje?
Ndio shida ya pesa kwanza. Na kwanza tunaenda hapa, tunaenda hapa, unaenda kuchukua namba ya mganga akutibie akunini.
Ati uko na shida ya doa.
Akuna shida ya ndoa ama kuna shida ya ndoa.
Hiyo ni kuoshwa. Kwani yeye mbona anaweka hizo makaratasi hapo kama yako na kama anatibu shida ya pesa? Yeye mwenyewe si inamaanisha hizo mapo haizi kuwa anaweka hizo vitu hapo kama ana shida ya pesa.
Lakini unajua saa zingine labda ni pia pressure ya wasee pia.
Unajua, wacha nikwambie shida ya binadamu.
Lakini hiyo ni
Shida ya binadamu ni tamaa.
Tamaa mingi.
Tamaa iko juu.
mtu anataka kuwa na hii
Expectations za mjamaa ziko juu kuliko reality, unaona?
Ni kama sasa kugamble sasa.
ni kama gambling.
Na ni vitu ziendanangi, ni vitu mbili haziendanangi.
Haziendanangi.
Vile sasa unadhani si vile itakuwa. Si ndio?
Hiyo nayo ni ukweli. Hiyo
Ni kama tu vile sisi watu gamble.
Watu wanacheza Aviator, wanataka kula the most, inakuhit different.
Si unaona expectation na reality ni
Juu mimi nakumbuka kuna defend nimebet tu vizuri. Hata kwanza mimi kwanza sikuwa ngafano wa kubet. Mtu aliingiza kwa betting ni bro yangu. Sasa sikuwa niliingianga betting. Ni tamaa mingi, kuna siku nimeingia tu fulani nikabetingi, nikakulanga dhao.
Tamaa, tamaa.
Nikajua hii do ya betting ni tamu. Betting imeniperarisha.
Betting nayo ni noma. Alafu kitu nakuwaga mbaya ni huyo jamaa mwenye huo muhindi huwezi mfikia, huwezi mpelekea complaint.
Imeniperarisha mbaya. Huwezi nifikia. Eh? Unakula kukulwa.
Pesa ikienda imeenda.
Ikienda imeenda hivyo.
Ikienda imeenda enda hivyo.
Unanga
Unapata hadi siku hizi unapata mjamaa anajimada juu ya kubet. Eh.
Wase wamejimada, unapata umestake high man na imeenda na ulikuwa una expect itarudi.
Upo itarudi.
Utafanya
Basi inabidi ujiue.
Betting inapewa tu pressure.
Umepeleka mtoi chuo, umemlipia school fees, umempatia 80,000 alipe fees.
Ameekelea
Anaekelea.
man.
kwa Aviator, anataka kijana yake ya judo inaenda na
Anaekelea kwa Aviator. Ndio inaenda.
Mdosi anaepa home.
hivyo.
Wewe situation za dunia kwa hiyo situation.
Ah, mimi naepa home.
Wewe umepata 80,000 ndio ulipe school fees.
Hey, anaekelea Aviator inaenda kwanza, inaendea kwa one.
Naepa home juu. Sasa yenyewe utaambia mzazi aje? Mimi naepa.
Utamzazi nini?
Inakuruka tu fliwa we.
Eh?
Hiyo ni kuepa tu, utaambia mzazi nini?
Hey, hiyo hapana, hiyo hakuna
Utamzazi nini pia yenyewe? Na ni noma hapa nje. So unapata hiyo pressure, unapata mtu adai kuomoka, adai kubet na kitu kaa hata 100 ukule pesa mingi, which is impossible. Na yule jamaa pia akomboka pia yeye.
Walai, mi kama bro yangu nilikuwa naona alikuwa na bet, mi hata nilikuwa naboeka na betting. Yaani mtu anataka pange game mingi, amekelea game karibu chwani. Ukiona pesa na bet nayo 10.
Wanabet ndo zina hizo
Mpaka nashindwa sasa hii ni betting gani?
Hawezi dishi.
zuko ngado zingine za ufala.
Betting ni ya betting, mimi nilionanga betting haiwezi. Kama hivyo ndo vitu zenye mtu amepanga magame karibu mbao, alafu ana bet na 10 na akikulwa bana na complain
Hawezi dishi.
Ana complain na ni pesa kidogo ameuma nje na game moja.
sasa nashindwa. Sasa kuna siku alikula kama mbet sijui na mbao. Hiyo siku nakwambia niliamshwa 6.
Alikula dorefu.
Kwenda withdraw.
Na ujue si hata na withdraw, ana akona yeye mwenyewe ana betting na tulituli, no watu wa gazeti.
Anakuonyesha.
Na bet na tulituli. Sasa alibet sijui na ni kama message ya Kongra ilikuja asubuhi. Ilikuja mapema, ni kazi games zilikuwa zinaisha kitu masaa 5 huko. Akaamka mapema akaona message kwa simu yake, lakini do ziko kwa nini? Kwa app.
Kwa account bado.
Sasa kuna venye amocho. Sio siku ameniamshaje ngware 6. Amka bana we, amka bana, leo nataka nikuspoil vibaya.
Leo ndio ile siku.
Leo ndo ile siku amepatana naye. Sasa si tumeangalia, tumeweka nini, tumeweka line kwa simu, line hadi alikubali hata kukopa MB. Line imewekwa kwa simu. Ameka account yake, alikuwa mbet na Betika.
Tabitika.
Akafungua bet, ameniringia, ndio hiyo, hebu ona ndio hiyo. Mimi kuangalia pesa mtu ameshinda. Ameshinda 1700. Mtu amekula 1700 na game zenye
Game ni
Gezo
amepanga.
mingi kuruka.
ni mingi.
Amepanga karibu game 6. Na mwezi ule na betting hii ni mchezo sana.
Anataka kwenda kuspoil hiyo masaa.
Na amekazana anataka kunispoil na jindo sasa 1700 tuna spoil na nje na yeye. Niyo ndio ameshinda, tuna hata baada hajaitoa hapo inamkata.
Labda hajaitoa hapo hivyo. Lakini beti inaanga tu waste of time. Mbona ni kama ina waste yanga tu time sana na
Betting ni waste time.
Ni pressure tu, inapeaga wase pressure.
do. Na ndio kitu kiinfluence ungie kwa betting inaanga noma.
Hai betting ni ngumu.
Inaanga noma sana.
Si unasikia unaambiwaga bet responsibly. Betting can be addictive, no?
Addictive pia.
Hata hawa jamaa wanajuanga.
Wanajuanga. So iko na ka dark side mahali ukibet pia.
Betting iko na betting.
Juu pia inakuwa addictive.
Na huku street mna survivingi aje huku mtaa? Naona maboy wana survive aje? Wizi hii
Hizi ilipungua.
Huko kwa street. Si lazima tuipungue. Sasa kama si unajua sasa kila mtu aliachiwa ulimwengu imlinde kwa vijana, wacha tuseme hivyo. Kila kijana ana survive tu na saja wake.
Si ndio? So
Sasa hii lazima tu mtu ajitume. Huwezi hivyo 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 hivyo. Hiyo ilikuwa zamani, siku hizi watu wafanyi hivyo.
Kwa hiyo siku hizi unaonanga hata industry ya nduthi, hata mademu wameingia kwenye industry ya nduthi siku hizi. Unajua hivyo? Mademu pia wameingia kwenye industry ya nduthi saa hii.
By then nimeona, nimepatana nao kwa road, nimepatana na wengi kadhaa.
wanaendesha nduthi.
Kwanza hizi electric hizi bike za zimekuja za electric.
Na wako oh. By the way, hiyo nimeona pale ukienda nini?
Nimepatana nao sana kwa road.
Ukienda side za umo, kuna stage fulani madha fulani ukuona ni mnono.
Anapiga shughuli.
Abeba hadi mzigo.
Wako sahi wako. Watu wanapiga shughuli.
Anapiga shughuli, leo anapiga shughuli siku hizi.
Wanapiga shughuli, anabeba mzigo, anabeba watu. Tuna drive safe sisi wote kwa road, watu wanapiga shughuli.
Sasa venye nduthi ni mingi hivi, nyinyi survive kwa streets? Siku hizi na nduthi ni most.
Sasa kitu poa ni inalingana tu na venye una treat customer wako.
Ziko most. I think jamaa Kenya hufanya ni I think kila mtu anakuwaga na customer wake sure.
Juu wenyewe huwezi sema Kukuwa na customer wako ni poa unajua.
Na madelivery kwa dhaa pia.
Kama hizo.
Vitu kaa hizo. Unajua kitu mimi nilikujanga kugundua hii Nairobi, unaona as long as ulishaanza job, hata kama ni job gani, huwezi kosa kuuza.
Hizo za kuuza.
Ujaitembeaga kwa street ukachapata jamaa wanauza vitu zishatumika.
Na bado
Wanauzaga.
Vitu hata mamkebe manini, zenye
zinauzwa na watu wanajaa na zinauzwa.
Zinauzwa.
zimeokotwa na wanauza.
Hadi chupa, hizi chupa za soda
Si ni same same tu na watu wanaokota maplastic huku kwa roe na
huku kwa Roe wanauza hadi hizi mabags pia.
Na wanauza.
zinanunuliwa, sio ati nini inanunuliwa.
Kama sasa hivi tulikuwa tunakuja huku Suliona huko chini kwa daraja, watu walikuwa wana hizi mauru bag, watu wamekuja nazo wengi na mingi na wanafua wanaanika na wanaenda kuziuza tena.
Na zinauzwa tena.
Urubag inafuliwa. Inakuwa recycled.
Hivyo hivyo tu wanazianika alafu wanazipeleka Mdhurwa. Uje siku yote utaenda tao hiyo side ya Mdhurwa hivyo. Hebu tembea utaona mauru bag zinauzwa huko, lakini sasa zinauzwa kwa cheap.
Huko chini. Sana.
Hiyo sasa ni yenye tu yenye ishatumika imeniniwa.
Nishatumika, unajua hawa watu hufanyaje?
Ni mja.
Wanaendaga soko, wanaokota zile mauru bag zenye watu wakishatumia uru bag, unaona hii kitu ni cheap nitaitupa. Wakishaitupa wanaenda wanaiokota, wanaenda wanazifua, wanarudisha soko.
Anaokota na
Sasa unaona pale soko uru bag ya 10 bob wanakuzia 3 bob.
3 bob.
Sasa tuseme hata yeye
Oh.
sasa unajua
karibu ako nazo dhao, unaona amemura.
Sasa yeye anauza ki wholesale.
hiyo ni nini?
Oh, na ni kampuni ama tu ni tu shop tu?
Ni mjamaa tu, shughuli tu ya msee.
Oh, Hii ni Kanairo yenyewe.
Lakini watu wanajituma.
Hii Nairobi unajua lazima ukuwe smart.
Lazima ujitume.
Lazima utasurvive hii Kanairo. Ni noma, ni noma by the way, ni noma.
Ni noma, survival is for the fittest.
For the fittest manze.
Sasa unajua acha unaona sasa unaona hata zile paketi za maziwa. Zile paketi za maziwa sasa unajua huwezi enda kwa takataka uzipate.
Uzi pata sahi.
Zina recycliwa hizo pia.
Una imagine ziwe wapi?
Hizo pia ni hot cake.
Oh, hizo.
Zina recycliwa mjamaa.
Si ni kama recycling sasa inafanyika hata mamifupa nimeona zinachukuliwangwa makaratasi za
Jwala za mkate nilipatanaga na mjamaa mwingine alikiokota paketi ya maziwa, jwala za Superloaf. Haya wacha hata hiyo, si umeona hata chupa huko side za nini?
anabuy. Hata chupa hizi za pombe na nini zinauzwa
Side za light huko chini.
Side, chupa za pombe zinaenda zinatolewa hizo logo.
zinarudishwa tena. Ai, recycling watu wana hustle, watu wana hustle.
Zinarudi nini? Kampu. Dunia inabadilika.
Sasa inabadilika by the way.
Hizo unajua ni wera zenye mtu akuandiki, wewe mwenyewe unajitafutia tu.
Shida pia ni mashini. Kama unafanya, lakini kama hizo chupa ni riski, inaweza kudunga kitu kama hiyo, unajua sasa hizo pia ni
Ai, chupa nayo ni risk.
Lakini ni chupa tu full.
kurisk. Chupa tu full.
Chupa full.
Oh, wataki zenye kama imepasuka ama hizo nikiwa waste.
Oh, okay.
Naona ngani full.
Ni full. Ni shughuli fiti by the way, ni busy fiti by the way.
Hiyo ni busy.
Sasa by the way, mimi naonanga wizi ni kama ilishanga juu.
Huizi ilishaga.
Sasa kila mtu ana mind business yake.
Iliisha. Watu wanaji sasa
Sasa hata watu wanadu utaibia mtu unampata na nini? Maybe hata simu ya loan. Wewe mwenyewe unaenda kuuza do ngapi?
Unaenda kuuza do ngapi hii pesa mgawane. Na labda hata mkumbugia mtu tatu, mtu nne na mibia mtu. But hata wizi ilishanga kitambo.
ya kwa hizo.
Sisi hata watu waibi. Sisi by the way kuko safe.
Na by the mnakumbukanga zile enzi za kitambo mtaani, sijui kama nyinyi mtaa yenu ilikuwa gaje, mavijana mmegrow nao. All of a sudden watu wanakuja tu kubadilika, yani wanakuwa tu wanyama design. Hata wewe mwenyewe una feel ni kama huyu jamaa siwezi tulia naye.
Inafanyika. Unajua inalingana na venye na pia nini yenye mtu wako, environment yenye mtu wako. Unajua unapata kuna saa zingine unapata best yako alienda kakaa na mayo huko. Unajua ana adapt hiyo tabia.
Hata pia tabia udingo.
Juu pia tukigrow tuwezi grow tukue sisi wote mahali moja bado venye tulikuwa. Watu separate, unapata ule alienda akakanga na magwangi huko, mwingine ndio ule alienda akawesti, mwingine ni msanii. Kama mimi kuna boy tulisoma na yeye. Siku hizi ni msanii. Naona niliona concert yake fulani, alikuwa kwa hii concert ya Mejja akiimba akidance na Femi One ile ni kabre best yangu fulani wa chuo.
Nani huyo?
Hadi niliona TikTok hadi nikaona nikaona nikaa na ng'orwa siamini, na kulingana na vile tulikuwa tunakaa na yeye chuo. Huwezi amini huyu ni mtu mwenye sasa yako hivi. Sasa watu ni kujituma tu. Kama mtu ako na talanta, ai unajitoa tu.
Alafu unajua kitu pia naonanga imesaidia watu hapa nje ni social media, si ndio?
Social media imenisaidia.
Social media imesaidia ni poa.
Sasa unajua unaweza kufanya kitu na simu yako na upost na ikutoe.
No.
Hizo platform kama TikTok
Sini kama hiyo nini ya nani watu wana complain ya hiyo video ya Central Cee umeona? Anatokea tu kwa screen anashika hivi kofia, video inapiga 5 million.
asiona bado hiyo video yake.
Sasa nimeona watu pia wameanza ku make jokes na kitu kama hiyo.
Unaona? Bedhi hata nimeona video fulani ya Roro.
At least.
Roro sijui anatembea tu hivi hivi. Kuna video fulani tu ina trend. Roro ako hapo alafu background unapata ni wewe ndo uko hapo alafu Roro ako hapo.
Ni wewe ndo yako hapo nyuma.
Hai ni kutrend, si kila mtu watu wanatafuta umaarufu.
Sasa ina trend.
Oh, social media sasa inalipa. Social media pressure iko juu
Media inalipa.
Mimi nakumbukanga tukionga, si unakumbuka
sana pia.
Kama mtu ako na talent.
tukionga zile shoot za maandamano. Unajua sisi tulikuwa tunaendanga zile shoot za zile time ya demonstration.
Oh, time ya demo.
Demonstration ya last year.
Kuna time tulikuwa tunachukuanga ule Bradley Marogo, ule Gen Z Goliath.
Jezi, kiwa
Tulikuwa tunamchukua
Jesse Goliath.
tu mtu hivi hivi.
video, yeye mwenyewe anakuja na kuchapa kofi na anadelete hiyo video. Hebu niambie before kama tunge watu wangekatanga kumchukua video juu yeye ni mkali, sasa angekuwa wapi?
Hata ange trendingi.
Ange trend, si ndio?
Ange trend. Alitrend tu juu yetu hiyo protest ni nini na pia kamera zilimulikanga.
Unaona?
Social media baadhi inasaidia social media.
Social media imesaidia.
Watu wanakulia hizi ma platform za social media, ma TikTok, ma Facebook na hizi ma Instagram sana.
Watu
Alafu pia inajenga pia uceleb pia.
Kweli.
Inajenga uceleb.
Sasa unaweza jifanyisha celeb wewe mwenyewe.
unakuwa
Lakini
Bora tu bidii yako.
kulingana tu na bidii yako na vitu zenye unafanya.
content nazo zimekuwa mob, hata mimi nataka nifanye content lakini na zimekuwa mingi.
Unang'ang'ana tu.
Ai, kila mtu TikTok ni mkubwa, tuna share tu sisi wote.
Unang'ang'ana. Wewe mbona Steve Simple Boy?
Yaani nimemwona ametoka toka far, huyu kijana wa Kibera ule.
Alianza tu mchezo mchezo, ni kama anaimba, ni kama ni content na ndio umeivana.
Na hadi siku hizi wanapiga hadi content ya ushoga.
Nani?
Kuna bupi hadi content za ushoga maboi.
Wako wengi. Kwanza nilisikia kuna mtu alikuwa na diss huo Simple Boy, tenanga talent na yeye, na wewe ukimwangalia huo mwenye anaongelea hiyo. Kila mtu anatafuta nini na njia yake.
Kila mtu anataka nini na umaarufu na
Sasa
Yeye mwenyewe pia kuongelea hiyo, kuongelea Simple Boy, yeye pia ana gain.
yeye pia ana gain views.
Ana gain, kuna venye ana gain.
Siku hizi naonanga watu wanafanya, lazima unafanya tu kitu ya upuzi tu ndio trend.
Upuzi tu.
Manze mimi kuna kitu ilinistua. Sijui ile church ya Pastor Ng'ang'a inakuwaga ni church ama inakuwaga ni base ya comedy.
Hii ni busy ya comedy.
Base ya comedy, si ndio?
Ng'ang'a nayo.
Hata mo comedy.
Juu unasikia last Sunday unajua nilienda huko.
Ulienda huko?
Nilienda huko nionange hii church iko wapi.
Ulienda, ngoja, ngoja.
Si uko pale nini? Pale chini ya railways. Nilienda huko walai.
Ulienda huko dunini kolo.
Nilienda tu nione hii church uko aje. No.
Ukaingia hadi ndani?
Niliingia.
Walikubali uingie?
Niliingia sasa swara nilikuwa nao ni kumbe hapo unaona watu wenye wako hapo. Kuingia hapo ndani unalipia.
Wacha.
Hawezi ingia bure tu kama church.
Huwezi ingia bure.
Na si ni kanisa kama hizi zingine, mbona ulipie?
Unalipia mjamaa. Unaona hizo viti za mbele kuanzia tu hapo mbele. Kwa hizo viti za mbele inakuwa ni dhao.
Dhao.
Na hakuna regular ama ya watu tu hivi.
Sikia. Hapo mbele kuanzia tu katikati ukienda hivi kuanzia tu yani nikaa inaenda kuwa mbele ni dhao. Alafu hao watu wenye mbaki wote ni so mbili so mbili.
Sasa hapo ndani huwezi ingia bure.
Sasa
Hawezi ingia bila do.
mnalipa cash ama kuna till number ama ni pochi?
Si kuna till number na kuna cash.
Eh? Zote zinafanya bado.
Unalipa kwanza ndo unaingia.
Alafu jini inakuja nani Ng'ang'a?
Hiyo ndio inaenda kwa mjama, ni manager, kuna manager huyo mjamaa.
Manage.
Oh, kuna manager wake.
Management.
Mimi nadhani Ng'ang'a ndio kila kitu kwa hiyo show.
Ai hapana, hapo kuna vitu zinafanyika tu chini yao.
Ndio basi. Yaani sasa unasimama ni kama unaingia kwa club, unasimama unalipa kwanza ndo unaingia.
Unaingia.
Na unaenda church.
Na unajua hadi hiyo church juu imeshikana na Baesa yake huyo mjamaa bado.
Lakini bado ni huyo jamaa.
Restaurant iko hapo kando.
Lakini unajua nilisikianga huyu jamaa yeye ulipanga hao watu wake. Hao jamaa wananga tu act. Watu wa Pastor Ng'ang'a.
Lakini hata unaweza
Si ni watu wa kulipwa.
Pale naye ni comedy manze.
pata.
So na tu pale wewe unachachisha.
Mimi sijaona ngoja mata anasoma Bible.
Juu wenyewe hata kama kwani nani hutoa hizo mashots, hata kama ni video zinafanyikanga, vitu zinafanyikanga kwa church.
Si ndio nakwambia ako na watu wake.
Naweza kuwa anachukua hizo mashots.
Ako na watu wake wa nini? Wa wenye wanamfanyia mboka.
Hata pia mimi nafaa kwenda huko hivyo.
Ni dangerous, lakini hiyo ni mbaya.
Nipige content.
Unaingiaje kwa church unalipa, unaingia uki.
Wewe unacheza na huyu Pastor Ng'ang'a. Alafu sasa unajua ako majuu.
Sasa mnako majuu.
Uliona piga mbling nyingine ya gold bigi.
Kuna do, lakini
Anaroria.
Watu wanatafuta do.
pastors wa Kenya na pastors wa Kenya wako tu hivyo wote, karibu wote.
Dunia inaisha.
Wana tuscam sana. Sasa hii kanisa ni mradi mbaya. Hata mimi nikifungua kanisa yangu sasa hii inaweza mura mbaya.
Lakini si unajua siku ya mwisho ni mtajua mjui.
Lakini ni cult, nimeona ni cult. Unaona kama Africa nimegundua wanakuwa ni brainwash sana na nini na mambo ya mapasta sana. Kama ile kanisa ya St Joseph ile ya Rongo ile, ulisanga hiyo story? Ile ilikuwa shakahola ingine. Unapata mamadha wako pale, mother na future anaingia pale kwa hiyo cult ya kanisa. Wajamaa wanaomba sijui Mungu wao fulani alidedi. Waweza fanya upuzi kama hiyo.
Hiyo idol worshiping. Hiyo sasa ni idol worship.
Hiyo mjoni kama hiyo ni kama una worship mtu uoni.
Yaani unaomba hata mtu mtu ati hiyo hapana.
Alafu kuna pia upasta fulani huyu tanga prophet nani, huyu tanga nani? Yesu wa Tongaren. Si unamjua?
Ule mjamaa. Ule jamaa alikuwa anafanya watu mbaya.
Mbaya sana.
Ule jamaa unapata ngata unakaa hivi watu wanamuomba.
Nani huyu jamaa si alishikangwa?
Alishonga lakini alitemwa. Alitolewagwa.
Yule jamaa hata ukimshika unamwachilia tu juu ule jamaa
Lakini watu
Ni mradi.
mganga mganga anaweza kufanya mbaya.
Unaweza kufanya mbaya pia. Watu wanaweza kufanya mbaya mtu yangu.
Eh.
Eh. Yule jamaa hata ukimwangalia na kaskari.
Lakini mtu anawezaje kuworship mtu mwenye anaona?
Una ushupule jamaa aje ati Yesu wa Tongaren.
Ah, hiyo hapana.
Ati ni Yesu wako.
Hiyo ni kudis God. Una worship aje tu unapigia mtu mwenye unaona magoti. Hiyo ni kudis.
Na watu wameamini sana sana wa madha.
Watu nao kwa unajua sana sana wanakuwa ni wa madha.
Lakini una watu wengine ni deep.
Na madha na mademu.
Sasa wewe unadhani nini nafanya tu mtu anaamini kitu kama hiyo na watu wanasomanga kwa Bible God
Ni kubrainwashiwa mjamaa.
Ni kubrainwashiwa.
Wewe kuonanga Shakahola vile watu walifanywa.
Watu wanafanywa mbaya sana.
Wewe unaambiwa tu ati enda ukae, uenda uombe for sijui 40 days bila kukula.
hivyo ndio vile una dead.
Ati wewe Yesu atakuja.
Yesu atakam na utaenda.
Wewe si utaamini pastor? Unaona eh?
Lakini unajua wanaume kwange rahisi sana ubrainwashiwe.
Si rahisi. Mwanaume anafikiria pesa bana.
Labda achochwe.
Wanaume unafika vitu mingi. Unakaa ngumu.
Wanaume ni shughuli. Unachochwaje tu kakae. Lakini hata surely 40 days hata kama unataka kuona Mungu unaweza kaa tu mahali wewe ukule.
Unavumilia na ukuli
Ndio maana unachekiwa mama wengi ndio walidedi huko.
sana. Hata kwa hii St. Joseph pia nilikuwa nafuatilia ile story last month. Watu walidedi wengi sana. Walidedi karibu ni wa sita. Na wengine walikuwa wameamini wakasema hao hawezi enda mahali pengine. Wewe imagine mtu ametoka kwao like 8 years ago. Aje rudi kwao. Na kwa amepiga kambi kanisa.
Ah, hiyo ni noma.
Anaomba tu.
Wakaambiwa endeni home, wakasema hawezi enda home. Ati watalala tu hapo, either walale St. Joseph kanisa ama walale police station.
Mi unajua nini? Mi sometimes naonanga nini religion ni division, unaona?
Division.
Division inagawanyisha wasee. Sa for example, hebu cheki.
Negosha wase sana.
We ukiwa Muislamu unaweza enda mosque ya hapa, uende mosque ya mtaa ingine, uende mtaa ingine, mtaa ingine, mtaa ingine.
Mse mta ingine.
Sa ni same.
Bora tu time.
Do preaching the same, kila kitu the same.
Bora time ya kuswali ni sawa, si ndio?
The same.
Lakini Kristo mi ushangaa, saa wewe ukiwa Mkristo, Wakristo ni wako divided mara ngapi?
Wako wengi.
Kuna Catholic, kuna Anglican,
Wako wengi, kuna
Kuna sijui lejo.
kuna Lejo, kuna Apostle, unaona?
ma PCA sijui nini.
Wote wanaabudu God mmoja, si ndio?
Kodo moja eh.
Haya. Sasa for example mtu wa Anglican akienda Catholic. Unajua jamaa wengine wana jangori.
Hawapatani hata kwanza.
Hawapatani, si ndio?
Hawapatani.
Mbona inakuanga hivyo? Na jamaa wanaabudu Mungu mmoja.
Ni mradi tu. Unajua kuna zile kanisa zenye hazinanga hata branches.
Hapo kuna
Hazijulikani hata na gava.
Haya, sikia tena hii ngori. Unacheki ushai imagine mosque hawa jamaa wakitoa sadaka nani upewa do?
Mimi hata sijaenda mosque.
Mosque wakitoanga do, mwenye anapewanga maziwa ni mtu anahangaika. Maskini ndo anapewa do,
Oh.
hapo tu ndani.
au pewa. Hiyo sadaka anapewangwa. Lakini Kristo sadaka nani upewa?
Si ni pastor obvious.
Hata
Pastor ndo upewa. Sasa hapo wenyewe hata kaa ni wewe, hebu fikirianga hiyo kitu.
Eh. Na si ni mradi huyu jamaa sako job.
Ndio maana nakuja kuambia Christian, yani religion inakuwaga division, unaona?
Ni division. Na watu pameingiza cult ndani pia.
Division inagawanyisha wasee.
Na kanisha wase pia. Tunapata ndoa mingi zinavunjika juu mambo na juu pastor amesema.
Pastana.
Labda wewe kuna hizi kanisa zinanga watu
Kwanza kuna kanisa zingine ati wewe hawezi kutembea
lejo na
Eh.
bila kitu kwa
zito bila kitu kwa kichwa akikam
ingine mrasta ni na rasta lazima zikuwe refu.
Manze, unajua
ameachilia. Haja jamaa unapatanga naombenga msee bana, mtu anatoa mfupa bana.
na jamaa wanakuwaga dead, unajua jamaa wanaonanga ma spirits.
Unaona kama spirit.
Sasa kuna ma spirit wanaonanga.
Pata jamaa fulani ametoa mfupa fulani kwa mguu bana.
Sasa ujue kuna
Mfupa tu inatoka kwa mguu.
na wadi unapona.
Natoka kwa mguu unapona ati kama unaona vile ati ukienda huko kwa mgonjwa kwa msiku unajua wewe unaendanga OC. Au ndangi OC. Au nda wa kanisa kuombewa. Hata mguu inafura hivi unapata mtu anatolewa kitu kama mfupa. Hata kichwa ya kuku.
Lakini inatoka aje hiyo mfupa?
Wananyonya hivi unasikia unakatwa na wembe alafu unanyonya hivi unasikia ama nafinya hivi unasikia mfupa imeruka.
Mfupa inatoka aje?
Wanatoa mfupa bigi sana. Huyo mafanya shatulonga mfupa kwa magoti bana. Hapo kwa hii magoti hapo kwa hii joint hapa. Joint ilikuwa imefura.
Hizo story lakini zinangasikia. Hata mishona wale watu kuna wengine huko kwa barabara hao wanasimamishanga wanachukuanga sijui wako na mayai na nini wanakuonyesha venye nishaonanga kama hao.
Nishajua. Watu hujifanyanga watu wa chemistry sana.
Hao jamaa nishaipatana na kama hao pia kwa rodi walitoanga mtu do. Walikanga sijui nini kwa mkono yake akamwambia afanye fanye hivi, afanye fanye hivi.
Wakatoa
Kufanya hivi huyo mzae do ikatoka 110. Ilitonganga so alafu na kinde.
na kikoin.
Na kikoin kikinde kimpya anamwambia ati sijui mtu alikuroga na hii do.
Na sijui mrudishie, sijui ni deni ya mimi nashindwanga hizo watu
Mbishie.
Sasa si unaona hapa nje kuna vitu
kama hao hizo vitu zifanyikaje. So lakini hizo zinakaanga tu magic.
Ni magic, yes, lakini ni vitu pia zina happen.
unaona hapa hivi nje.
Ni vitu niko na one of my friend mwenye ako hizo kanisa. Anaambia hizo vitu ni real.
Ni real.
Ni real, hizo vitu ni real, hizo kuanga real zingine. Labda watu wengine wameongezanga pia ukora pia.
Nishindwa aje? Ati anadu tu hivi do ina.
Ni real sababu unaona for example ka kuna umerushiwa vitu. Kuna koga na ile time unasikiaga mtu ameangaliwa sana amerushiwa sijui inaitwanga vihoho. Unaona? Sasa ni hao watu ndio kuanga hao watu walejo ndio wanakuaga madoki wa hizo stuff. Juu yeye nayo ukipelekwa hivi akuangalia hivi anaona mwenye alifanyia hiyo ngori na kenye iko ndani yako anaiona.
Anakuscan. Anakuscan ndani anajua jamaa hadi shida zako zote.
Anakuscan tu hivi na macho anajua huyu jamaa kuna kitu namfanya.
So ni noma, ni noma, ni noma, ni noma kwa mtu kama mimi.
Ni noma.
Lakini mimi naye sizi enda. Unaona za wademu anatoka kwa hiyo nini hiyo cult.
Hiyo ni nini? Ninaona
Hiyo cult ni noma manze. Lakini unajua ni vitu zinafuata kila mtu.
Tafuta kila msee.
Unajua wewe sasa unaweza kuwa kuna ngori uko nazo na ujui.
Haujui.
Unaona?
Sasa inabidi ni tu huko.
So sometimes unapataga lazima tu.
So una prefer kwenda kama kwenda OC in that situation?
Haya sasa sikia. Unaona ngori ukiwa na ngori kaa hiyo, unajua OC hufai kuenda. Ni hao tu unafai kuenda. OC itaona. Ushaionanga msee amepelekwa OC.
Na sasa mtu ujuaje?
Si ni hao sasa tu ndo uta consult.
As in, wewe sasa wewe ukipanda ukijaribu kwenda hosi na waoni hiyo shida uko nayo.
Utakuwa umejaribu OC. Okay, unaona ngori kama hizo zinakuwaga na behavior zao. Unaona for example, mi nilikuwa na mtoi saa. Mtoi wangu kuna time alirushiwaga hizo stuff.
Okay.
Sasa si mimi nilikuwa nimekazananga kuenda OC na baya mtoi dawa. Sasa hizo vitu kuna vile zi behave, zi kuwa na behavior zao. Unapata kani mtoi alirushiwa kitu. Usiku mtoi analia, anachemuka.
Analia tu.
Sasa wewe unashindwa nini? Mchana mtoi ako fine.
Kofiti.
Sasa inabakianga juu una explain ya wasee, unaambiwa watu wa bigi vile mtoi ana behave, unaambiwa hiyo usiende OC. Enda kwa mtu fulani fulani atakusaidia. Na wale tuliendaga tukapata mtoi alikuwa amewekewa nyama.
Nyama.
Nyama yenye imekauka na ngozi na mchele tatu.
Mchele mbichi ama mchele
Mchele mbichi man.
Alikuwa ametupiwa. Noma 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 noma.
Sasa mtoi likatuanga na kanyonywa hivi manze, hizo vitu zikatoka.
inaingiaje kwa na sasa hiyo kitu inaingiaje kwa mwili ya
Hata inashindiki tunaongeza kwa nini?
Cult.
Ni cult. Sasa ni kama ilitupiwa tu.
Cult. Hizo ni kurushiwa. Sasa ndo jamaa tulikuwa tunamuuliza, na hizi vitu inaingianga aje? Ati wenyewe mwezi elewa. Sisi wenye tunadili na vitu kaa hizi si ndo tunajua. Si ndo tunajua, unaona? Nyi mwezi elewa, unaona? Alafu huyo jamaa akakuja akatuambia sometimes unapataga ni mtu kwao kulikuwa na hizo vitu.
Bado imekuwa baya.
So si kupenda kwake, hata akikuangalia hivi hiyo kitu inakushika. Haija kurushia, imekuja tu.
Oh, nini ndani hatuna contact venye atakuwa.
So
Unasema nini ma viewers wenye wako kwa hizo macult hizo?
ma viewers manze, cult by the way inakuwaga real. Cult ni real. Alafu kama huja subscribe channel yetu hapo hivyo manze, subscribe na ufinye notification bell.
Subscribe,
Leo tumekuwa na Macheda hapo hivyo kwa show, tumekuwa na story, tumekuwa na time imekuwa less lakini ni sawa tu.
like na ushare.
Next time bado tutakuja na vitu mingi.
Tutapatana next time. Same.